Yes, bwana, kama kawaida tunaendelea kukuletea yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali, na tunaweza kumuona Felix bado akiwa na Vivian wakiendelea kuongea. Felix anamwambia Vivian, anamwambia tafadhali Vivian, naomba ukae na rafiki yako Maria, uongee naye, umwambie anazingua, anavyofanya sio vizuri, tangia aingie humu ndani. Yaani familia hii haina amani, kaivuruga familia hii sana, yaani kaivunja vunja sana, hakuna muunganiko. Anamwambia imagine Stella hayupo humu ndani, mimi na mzee shagala bagala hatuelewani, yaani tumekuwa kama chui na paka. Ni kwa sababu ya yeye kidudu mtu. Kaa naye, mwambie, ongea naye please. Vivian anamwambia Felix, kama kabla bado hujamaliza maneno, baba yako ndo mwenye matatizo. Maria alishamwacha siku nyingi sana, lakini baba yako wewe ndo hataki kuelewa. Maria ameshamfanyia vituko vingi sana, lakini bado Thomas anamng'ang'ania, bado anamtaka. Anasema baba yako akianza kujiliza utafikiri mtoto mdogo. Hebu wewe angalia hapo, mwenye tatizo ni nani? Ni Maria ama ni Thomas? Tunaona ya kwamba Felix anasema da, kumbe. Yaani anachoka kupata hizo taarifa. Anasema Mungu kwa kweli amsaidie sana Thomas. Anasema yani unajua Maria kaweza kutuweza humu ndani. Yaani kaishambulia hii familia kwa asilimia kubwa sana. Vivian anamwambia okay, poleni sana. Ila cha msingi Thomas ndo anatakiwa aelewe kwamba sasa hivi Maria ni mchumba wa mtu, anatakiwa aendelee na maisha yake. Anasema hivi, mbona hapo hesabu ni ndogo sana. Thomas aendelee na mambo yake, Maria naye aendelee na mambo yake, na kama Thomas anataka kurudiana na mke wake, arudiane na mke wake. Anamwambia hebu wewe angalia Felix, ni nani mwenye shida hapo? Tunaona kwamba Vivian anamwambia Felix kwamba Maria hana shida yoyote, mwenye shida ni Thomas. Thomas hakubali matokeo. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa kina Maria, tunamuona Anita anamwambia dada yake, anamwambia Maria, yani mpaka tumbo langu limeanza kukata, yani sielewi. Maria anamwambia yani mimi ndo sielewi kabisa, sijui hata nifanyeje, sijui hata profesa ananiwazia nini, sijui kama ameshamwambia Frank mambo yote. Anamwambia yani mimi ndo sielewi kabisa, nimechanganyikiwa. Anita anamwambia Maria, huu mwaka ni wa kwetu, kweli tumepatikana. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Maria anamwambia Anita, sijui hata tunafanyaje. Yaani nimeiona hii siku ni nzuri wakati tumeanza, lakini leo naona yani imekuwa mbaya sana kwangu. Anasema yani nilikuwa namfikiria profesa, naona kwamba labda atavunga. Anasema lakini yani hajanikopesha. Pale pale kaniambia. Anasema Anita mdogo wangu, sijui nafanya nini. Sijui. Anita anasema profesa sawa. Haya Frank tutamwambia nini sisi? Frank akija kujua kwamba wewe na profesa ndio hivyo, tutafanyaje? Anita anasema Mungu we, tusaidie sisi watoto wa Mama Maria. Tusamee sisi pale tulipokosea Mungu wetu. Tunafanyaje sisi? Na pia huku nyumbani kwa Mr. Thomas tunaona kwamba Mr. Thomas anarudi nyumbani, tunamuona Felix anamfungulia mlango, lakini tunaona Mr. Thomas ana furaha, anacheza, anaimba. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas anasema Vivian, Vivi, anamwambia leo nina furaha. Yaani nina furaha sana. Anamwambia Vivian, yani Felix mimi nina furaha sana. Anasema sasa cha kufanya, lete champagne, tufungue champagne, tusherehekee kwa furaha. Anasema yani leo nina furaha. Lakini tunaona kwamba Vivian anashangaa na Felix pia anashangaa kwamba hey, huyu mzee vipi? Mbona ana furaha hivi? Tunakuja huku nyumbani kwa Maria na Anita, tunaona bado Maria anasema yani mimi sijui hata nifanyeje, yani nawaza kichwa kinanigonga. Anasema sijui hata nifanyeje mdogo wangu, yani nawaza nafikiria. Anita anasema sasa huyo profesa atapata wapi nguvu za kumwambia Frank asikuoe? Atamwambia kwamba amelala na wewe? Si ndio atakuwa amejiaibisha yeye pamoja na familia yake? Anamwambia wala usio na wasiwasi. Maria anasema yani hata sielewi, yani sijui. Mi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Yani natamani hapa ninyanyue simu nimpigie Thomas.
Nijue nini kinaendelea, wameongea nini na profesa. Anita anamwambia we Maria, we usisubutu. Anamwambia usitake kunikwaza. Anamwambia unataka kumpigia Thomas ili iweje? Ili akuone wewe dhaifu, ili aone kwamba yale maneno profesa aliyokuambia yamekuingia. Anamwambia kama mnataka kuongea, subiri kesho ukienda kazini ndio uongee naye, lakini usimpigie simu. Maria anasema hilo nalo neno mdogo wangu. Hapo nako ataona kashinda. Anasema umeongea kweli mdogo wangu. Anita anamwambia yani wewe usijali, wewe utaenda kuongea kesho na lazima atakusikiliza, maana Thomas ni dhaifu sana kwako. Kwa hiyo lazima atakusikiliza. Umenielewa? Tunaona Maria anamwambia nimekuelewa mdogo wangu. Tunakuja huku pia nyumbani kwa Thomas, tunaona Thomas anasema jamani, mimi siwaelewi, mbona mnashangaa? Anasema mimi nimefurahi, nimewaambia leo nina furaha, tuchukue champagne tufungue. Anasema alafu mnashangaa. Vivian anasema sasa sisi tuchukue champagne tufurahi badala tushirikishe hiyo furaha yako. Anasema hebu tushirikishe hiyo furaha yako tujue kwamba unafurahi kitu gani, hata na sisi tukifungua champagne tunajua kwamba furaha yako ni nini. Thomas anamwambia Vivian, wewe unaelewa kwa nini mimi nina furaha? Unajua kwa sababu gani? Lakini tunaona Felix naye anamwambia mzee, hebu niambie kwamba kweli umetoka hapa umeenda nyumbani kwa kina Frenki kuwa kama baba mlezi wa familia. Thomas anacheka anasema Felix, ukiniangalia baba yako sina vigezo ama sifa yangu haitozi au sifa yangu haitoshi kuwa baba mlezi wa Maria. Au wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka niende mimi kama mjomba au niende kama jirani? Wewe ulikuwa unataka niende kama nani? Hebu niambie. Felix anamwambia mzee, hebu kuwa serious, mimi sitani. Thomas anasema hata mimi pia niko serious, sitani, nina furaha yangu hapa. Anamwambia labda nikutajie tu nyadhifa zangu kwa sasa. Anasema mimi naitwa Thomas, baba yako. Anasema ubiri kwanza mimi ni baba yako. Alafu pili ni baba mlezi wa Frenki na Maria. Tunamuona Maria bado naye kachanganyikiwa, anamwambia mdogo wangu Anita, hebu nitafutie dawa ya kichwa maana yani sielewi, kichwa kinaniuma. Anita anamwambia hebu Maria tulia kwanza, kichwa kitapoa. Anamwambia hebu tulia, mambo yataenda vizuri kama tulivyopanga. Maria anamwambia mdogo wangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya, yani kwa design hii hatuwezi kutoboa. Anamwambia hebu angalia hivi leo hii Frenki akija kugundua kwamba mimi nimelala na baba yake, anasema yani jua linaniwakia utosini, linanichoma. Anasema yani sielewi. Anamwambia hebu nisaidie tu dawa ya kichwa mdogo wangu, nisaidie tu dawa ya kichwa na kuomba. Anita anamwambia basi sawa, acha nikakuletee dawa. Tunaona Anita anatoka kwenda kumletea Maria dawa. Na vile vile tunamuona Anita Judith bado anaumia kwa sababu ya Luka. Tunaona ya kwamba anafikiria, anawaza, tunaona ya kwamba analia, anatoa machozi. Na pia vile vile tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Thomas, tunaona ya kwamba Felix anamwambia baba yake, hivi ukijitazama unaona uko sawa kabisa? Anasema hivi ukijitazama kabisa uko sawa na unavyoyafanya. Anasema hivi huoni kama unamkosea Frenki kiasi hiki? Anamwambia mzee, hebu angalia ya mambo unayoyafanya. Thomas anasema Felix, mimi leo nimerudi nyumbani kwangu, nina furaha, nina amani, sitaki kabisa kugombana na wewe. Anamwambia sitaki kabisa. Anamwambia kwanza tunaongea nini? Unanipigia tu kelele. Anamwambia kama unakwazika na furaha yangu, wewe nenda chumbani kwako, mimi niache na Vivian hapa. Yaani leo sitaki ugomvi na wewe, sitaki matatizo na wewe. Leo ninataka kufurahi tu. Felix anamwambia ila wewe ukijitazama matendo yako na vile unavyoongea unajua uko sawa. Felix anamwambia labda utakuwa una tatizo la afya ya akili. Anamwambia utakuwa una tatizo la afya ya akili. Thomas anamwambia Felix, kwa hiyo mimi baba yako sina akili. Mimi punguani naokota makopo. Kwa hiyo mimi baba yako sina akili. Anamwambia yani Felix wewe. Yani mimi baba yako ni mpumbavu mmoja hivi.
Anamwambia yani mimi baba yako sina akili. Vivian anasema jamani, tafadhali tafadhali tusifike huko, naomba yaishe kabisa huko. Felix anasema Vivian, haya hayawezi kuisha. Thomas ananijua vizuri, Thomas ananielewa vizuri. Anamwambia yani tulipoishia ndo tunakoanzia. Tunaona Felix anachukua kinywaji chake, anaondoka, anamwacha Thomas pamoja na Vivian. Tunaona Felix anaondoka. Thomas anamwambia Vivian, anamwambia unajua wakati mwingine kuna makosa ukiwahi kuzaa mapema pia. Tunamwona pia Judith bado amekaa mlangoni huku analia, huku anaendelea kufikiria, lakini tunaona kwamba dada yake anatoka ndani, anamkuta amekaa pale mlangoni anafikiria. Anamwambia mdogo wangu, yaani usiniambie kwamba umekaa hapo mlangoni unalia unamwaza Luka. Anamwambia mdogo wangu utakuja kufa, bado mdogo. Judith anamwambia hebu niache bwana, Dakimu, naomba niache. Anamwambia yani siku nyingine nikitoka nikukute umekaa hapo mlangoni unajilizaliza kisa huyu Luka, nitakupiga. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa kina Maria, tunaona kwamba Vivian ameshamletea Maria maji ya kunywa na pamoja na dawa. Tunaona kwamba Maria amekunywa dawa. Vivian, Anita anamwambia da Maria, naomba sasa upumzike maana ushakunywa dawa. Maria anamwambia mdogo wangu, yani siwezi kupumzika. Ninaomba tu nikuombe kitu kimoja. Ninaomba unifumue hizi nywele, yani maana naona joto, yani naona zinanichosha. Tunaona Anita anamwambia dada Maria, wewe umesuka tu jana hizi nywele, kwa nini unataka kuzifumua eh? Anamwambia yani mdogo wangu nahisi joto, naona zinanitesa, naomba tu zitoe. Anamwambia naomba tu nisaidie mdogo wangu, yani nitue hichi kitu, yani naomba tu nisaidie. Anamwambia yani nahitaji kumpigia Frenki simu, sielewi. Anita anamwambia sawa, wewe ngoja niende nikabadilishe nguo nije nikufumue, si ndio unachotaka hicho, nisubiri. Tunaona kwamba Maria naye jua limeshaanza kumwakia kweli kweli. Tunaona kwamba amechanganyikiwa. Lakini tunaona kwamba Thomas anamwambia Vivian pole, pole sana. Lakini nikupe tu taarifa kwamba mimi na mwanangu haya ndio maisha yetu. Dakika moja tunafurahi, dakika moja tunachukizana. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi. We relax. Tulia, umekuja nyumbani, hapa ni kwa Thomas sio kwa Felix. Anamwambia na mimi hanitoi mudi yangu, mimi leo nina furaha. Kwa hiyo wewe usijali, wewe usichukulie serious sana. Vivian anasema anyway, mimi niko sawa, hamna shida. Anamwambia ehe, bosi wangu, hebu tushare hiyo furaha yako. Ni nini kinakufurahisha? Na mimi nifurahi, maana bosi akicheka na mimi nacheka. Thomas anamwambia Vivi, hakuna ndoa. Tunaona Thomas anacheka, lakini tunamuona Vivian ameduaa. Vivian anashangaa. Thomas anamwambia hakuna ndoa. Anamwambia ndoa haipo, hakuna ndoa. Vivian anamwambia Thomas, sijakusikia vizuri ama sijakuelewa. Thomas anasema hakuna ndoa ya Frenki na Maria, futa, hakuna ndoa. Tunamuona pia Judith bado anaendelea kuongea na dada yake. Anamwambia dada yake kwamba yani mimi kila nikimuona Luka yani nachanganyikiwa. Anamwambia dada, yani nachanganyikiwa kabisa. Dada yake anamwambia sasa wewe kinachokupeleka kule kwa kina Luka ni kitu gani? Hebu achana na hiyo familia, achana na hiyo familia. Wewe kinachokupeleka huko ni kitu gani? Anamwambia wewe usikanyage kule kwao. Hicho ndo kitakachokusaidia. Anasema huyo Luka ana kitu gani ambacho mwanaume mwingine hana? Anamwambia hebu acha hiyo, utakuwa unaumia wewe wakati mwenzako anaenjoy zake maisha. Hebu achana na hayo mawazo. Judith anasema dada Kim, natamani iwe hivyo, natamani nimsahau Luka, natamani angalau ningepata kazi au kitu chochote kinachoweza kunifanya niwe busy ili niachane naye. Dadake anamwambia Judith, mimi nishakwambia wewe kama unataka kazi twende kwa madamu wangu Simba ukafanye kazi. Judith anamwambia ili na mimi niende nikajiuze. Lakini pia tunamuona Thomas bado yupo na Vivian wanaendelea kuongea. Vivian anamwambia Thomas, hebu wewe niambie, hebu nieleweshe vizuri nini kimetokea? Thomas anamwambia Vivian, Utanichosha, unanichosha bwana. Anamwambia profesa kasema hakuna ndoa. Yes, baba wa Felix, baba wa Frenki, yeye ndio mwenye mtoto. Anasema baba kakataa, kakataa. Anasema hebu nieleweshe vizuri kwa nini kakataa? Anamwambia bwana, unanichosha mimi, Vivian unanichosha. Anasema ila profesa mwamba, Profesa Jembe kajua kuninyoshea mtu. Lakini pia tunamuona Maria bado anafikiria yale maneno ambayo profesa alimwambia. Tunamuona Thomas anaendelea kufurahia kwa Maria kuambiwa yale maneno na profesa. Kwa hiyo tunaona anampa mkanda mzima Vivian kwamba kilichotokea ni hivi na hivi, anamuelezea yote na anamwambia kwamba mwambie ndugu yako profesa hajawahi kupindisha maneno. Tunaona ya kwamba Vivian anaumia kupokea zile taarifa. E bwana, usikose kufuatilia katika mwendelezo ujao hapa hapa katika chaneli yako ya Kiswahili TV.